Nimesikitishwa sana na watu wangu wa karibu ambao mara nyingi tulikuwa tunaizungumzia Simba kwenye engo tofauti. Mtu kama Mo, Dr. Mo Somo, Dr. Mohamed, maana tayari Mo alimfai. Dr. Mohamed, Dr. Mudi,
Yule Mudi kwa sababu
GB64 na yule mchungaji kwa namheshimu kabisa, ni mtu mzima, anataka akiwa kabla ya kufanya kitu bila afikirie mbele kinakuwaje. Sisi Mtume Muhammad amesema hivi, lolote utakalolifanya angalia mwisho wake inakuwaje. Ukiona mwisho wake ni baya, achana nalo. Au ukiona unafanya kitu ambacho utamudhi mtu, achana nacho. Mimi nimesikitishwa tu, yaani siwezi kusema kwa sababu wameongea kauli kubwa sana, sasa waongee klabu, yeye kaongea yeye, kitu ambacho kiukweli kabisa klabu yangu inatakiwa ifanyie kazi hili swala, kwa sababu kesho kutwa asije akatokea mtu mwingine pia akaongea vitu vingine vya hovyo, akaonekana viongozi wamehusika, kumbe hawajahusika. Kitu kikubwa ni kwamba ma-influencer wengi ni wanafiki, wanafitinisha watu, wanaongea vitu ambavyo leo wanaongea kitu hiki, kesho wanaongea kitu hiki. Mimi nilishaanza kuongea, mimi nishafuta zaidi ya mara tatu na watani wetu, nikaimbe kule, lakini sijaenda kwa sababu mimi sio mnafiki. Kwa kitu kikubwa ni kwamba ukishakuwa club kubwa kama hizi na una kauli ambayo kidogo utasikika hata kwa watu wa 10, 15, usiweze kuwa mnafiki. Ongea vitu ambavyo una uhakika navyo, vitu ambavyo havikuhusu. Kuna msemaji wa klabu ataongea, kuna mwenyekiti wetu ataongea. Kwa kuna vitu ambavyo deeply utakiwa kuviongea kama wewe hauhusiki navyo, kwa sababu otherwise ndio matokeo kama hayo tena kwenda polisi kule. Ila kitu kikubwa mimi nawaomba viongozi wa Simba na mwekezaji ambao wao wametumia muda wao mchache kumharibia. Mimi Mo simwangalii kama rafiki yangu au kama ndugu yangu. Mo namwangalia ameitoa wapi Simba, ameipeleka wapi Simba. Simba na lengo lake ni nini ndani ya Simba. Mimi angekuwa sio vitu hivyo asingekuwa rafiki yangu kabisa. Mimi kuna matajiri wangapi sio rafiki zangu kwa sababu gani? Kwa sababu hawajalink na timu ambayo mimi naipenda. Mtu kama Mo amechukua Simba ipo katika ma 70, ma 50, ma 100 huko. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza iko namba 5. Alafu yeye lengo lake Simba ifike namba hii Afrika. Wewe mtu huyo leo kashafika namba 5 utakamwambia hafai. Wewe ndio unafaa. Sasa wewe ungepewa timu wakati Simba iko namba 100 huko, sijui ingefika namba ngapi? Tungekuwa 500 sasa. Kwa point kubwa katika viongozi wa Simba wote, kiukweli kabisa mimi siongei unafiki. Kiongozi ambaye nimemuona kwa macho yangu anatoa chozi kwa sababu ya Simba ni Mo Dewji. Sisemi unafiki. Mechi ile ya tunafunga goli 3 ile ilikuwa na Raja sijui na nani. Half time tu yule mwamba akashindwa kuendelea na game. Kwa sababu tulikuwa baada ya mechi tuongee. Yaani tukutane, yani tuongee. Lakini nilipoona half time anaamka, sio half time, yani tulivyoingia ile goli la 3. Kaamka, sio ilikuwa la pili kipindi cha kwanza. Kaamka anaenda nje, huyu ndo anaondoka, kama mimi nyuma niko nyuma naye. Yaani unajua namfuatilia yani. Nilipoona kaingia kwenye gari, nikamsikilizia kidogo. Naona mtu kwenye msukani pale pembeni ya msukani analia. Naona da. Yaani kiongozi kama wale ndio kiongozi ambaye sisi tunamtaka. Mtu atoe hela zake nje hata makubaliano, yeye ana noma. Yeye mtu ambaye Simba ikifungwa anaumia kama anaumia zaidi kama mshabiki, kwa sababu sifikiri kama hata mshabiki siku ile alitoa chozi, lakini yeye kiongozi alitoa chozi lake. Kwa watu viongozi kama sisi ndio tunawataka. Leo utabasi huyu hafai. Utatetea bosi hapo ambaye bilioni 1 tu bilioni 1 hiyo, afu anakula asikilizie yenyewe. Ndio mtakopa kweli sasa. Wala sasa tunakopa kusingiziwa, mtakopa kweli. Na simu zitazimwa kweli sasa. Kwa sababu vitu tunavyozungumza basi simu zimezimwa, simu zimezimwa. Mtu anakuambia simu imezimwa, tajiri namba yake anayo. Ni mtu kama Dr. Mohamed, mimi kasema bwana baba bwana baba, nitafanya mambo na mtu. Yaani inawezekana. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba mtu kwa sababu yuko karibu na mtu fulani, kwa sababu huko katika Galaxy. Yaani kuna tajiri wanapenda machawa. Kwa hiyo yaani wao wanajua matajiri wote wanapenda machawa. Lakini katika mtu ambaye anataka Simba ifanikiwe zaidi na ikifungwa anaumia kuliko mshabiki ni Mohamed Dewji. Yaani mimi nasema hiyo fact ambayo nishaona na mimi pia nishakutana nayo. Kwa kitu kikubwa tusipotoshe. Na viongozi wa Simba walifanyia kazi ili swala ambalo limetokea juzi kati, kwa sababu wao ni wapotoshaji wakubwa. Kwa hiyo wasipochukulia serious, sisi tutahisi kama wanachokuongea na wao wewe lao hili lao moja. Lakini kama tukijua kwamba wamechukua action yoyote ya kimaadili, basi itabidi tujue kwamba wale hawajatumwa.
Kwa hiyo mimi nazungumza hiko kitu kwa sababu kimeniumiza na nikaona kabisa kuna watu ambao hawataki au wanatumia nembo ya Simba kwa manufaa yao. Kama mtu anaongea hivyo, nyuma kuna kwamba mama Simba kama vile katumwa na watu. Sasa sio kitu kizuri. Kwanza mtu unaomba ufikirie. Mimi naona watu wengi wameshiba.